Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza kabisa, ni muhimu kuelewa matatizo yanayoweza kujitokeza kwenye skrini ya Lenovo Legion. Mara nyingi, matatizo haya yanaweza kuhusishwa na mambo kama vile uhusiano wa kebo, uharibifu wa skrini yenyewe, au hata matatizo ya programu. Kila moja ya haya yanahitaji uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha tatizo. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Unapaswa kuangalia kama kuna alama zozote za uharibifu kwenye skrini, kama vile mapovu au mistari. Pia, jaribu kuangalia kama kompyuta yako inatoa sauti ya kawaida wakati unaiwasha. Ikiwa kompyuta inawaka lakini skrini haionyeshi kitu, hii inaweza kuwa dalili ya tatizo la skrini. Baada ya hili, hatua inayofuata ni kuangalia uhusiano wa kebo. Vifaa vya Lenovo Legion mara nyingi vinatumia kebo za HDMI au DisplayPort. Hakikisha kuwa kebo hizo zimeunganishwa vizuri kwenye kompyuta na kwenye skrini. Ikiwa unatumia skrini ya nje, jaribu kuunganisha na kompyuta nyingine ili kubaini ikiwa tatizo lipo katika skrini au kompyuta yenyewe. Kama umejaribu hatua hizi na tatizo bado lipo, ni wakati wa kuchunguza matatizo ya programu. Hakikisha kuwa mfumo wako wa uendeshaji upo kwenye toleo la kisasa. Unapojaribu kuanzisha kompyuta, angalia kama kuna ujumbe wowote wa makosa unaotokea. Ikiwa kuna, jaribu kutafuta ufumbuzi mtandaoni. Ikiwa huwezi kutatua tatizo kwa njia hizi, ni bora kupeleka kifaa chako kwa mtaalamu wa ukarabati. Katika hatua hii, ni muhimu kuelewa mchakato wa ukarabati. Wengi wa watoa huduma hutoa huduma za kuchukua nyumbani kwa kifaa chako, ambayo inafanya kuwa rahisi zaidi kwako. Unaweza kuwasiliana na watoa huduma katika eneo lako na kuuliza kuhusu huduma zao. Wakati wa kuwasiliana nao, ni muhimu kueleza matatizo uliyokutana nayo ili waweze kutoa tathmini sahihi. Pia, tafuta maelezo kuhusu bei za huduma zao. Bei zinaweza kutofautiana kulingana na aina ya tatizo na huduma unazohitaji. Wakati mwingine, ukarabati rahisi kama kubadilisha kebo kunaweza kuwa na gharama ndogo, lakini ukarabati wa skrini nzima unaweza kuwa na gharama kubwa zaidi. Hatimaye, ni muhimu kufahamu kuwa ukarabati unaweza kuchukua muda. Watoa huduma wengi watakupa muda wa makadirio wa kukamilisha ukarabati. Usisahau kuangalia hakiki na maoni ya watoa huduma kabla ya kuamua kumpelekea kifaa chako, ili kuhakikisha unapata huduma bora. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.